Unaangalia BMYC TV. Like, share na subscribe kupata taarifa zaidi.
Ninaitwa Mchungaji Mwalimu Yonah Mwakajaba, ni mchungaji kiongozi katika kanisa hili letu zuri la EAGT Bethania Mwakibete. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa TV yetu pendwa kabisa ya online inaitwa BMYC TV. Barabara kabisa, tunamshukuru Mungu, tunaendelea kumwona Mungu hapa kwetu na tunazo ibada zetu katika kwa juma. Siku ya Jumatano tunayo ibada inaanza saa 9:30 mpaka saa 11:30, ibada ya mafundisho neno la Mungu. Alafu Ijumaa tuna ibada ya maombi na maombezi ambayo ni saa 9:30 vile vile mpaka saa 11:30, na tuna ibada nyingine tena ya Jumapili ambayo tunaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 3. Hapo ni maombi ya asubuhi au inaitwa Morning Glory. Alafu baada ya hapo tuna saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili ni mafundisho ya shule ya Jumapili ambayo tuna madarasa matatu hapa kwetu. Tunatawanyika watoto ambayo ni idara ya CWI wanakwenda wanakuwa na sehemu yao na walimu katika makundi yao. Alafu watu wazima wamegawanyika sehemu mbili, ambayo tuna darasa la uongofu wapya, yani wale watu ambao wanazaliwa mara ya pili, nao wanakuwa na darasa lao pamoja na walimu wao huko. Lakini pia kuna darasa la watu wazima wengine ambao sasa ni wakomavu, wao wanaingizwa huko kwenye darasa ambalo sasa tunakuwa na mafundisho ya shule ya Jumapili ambayo ni Bible study ambayo iko kanisa la Mahali Pamoja kulingana na vitabu vyetu vizuri kabisa vya mafundisho ambavyo vilikuwa vimeandaliwa na kurugenzi yetu pendwa katika kanisa la EAGT ambayo ni kurugenzi ya elimu na mafunzo. Tuna vitabu ambavyo vinatoka kwa mfumo wa Bible study ambayo kuna topic zimegawanyika au mada kadha wa kadha katika kitabu husika, na kila kitabu tunakwenda kwa mihula miwili kwa mwaka, kwa maana kitabu kimoja kinachukua miezi 6 na kitabu kingine kinachukua miezi 6. Kwa hiyo kila mwaka tuna Bible study ya vitabu viwili mpaka kuhakikisha tunaikamilisha Biblia nzima. Na shukuriwe Mungu, tangu tulipoanza kanisa letu na vitabu hivi tulipoanza kufundisha Bible study, tulishamaliza awamu ya kwanza na sasa tumeanza awamu ya pili tena mwaka huu. Tulianza mwezi wa kwanza mpaka wa sita, kulikuwa na kitabu kizuri katika Agano Jipya ambacho ni kitabu cha Injili ya Mathayo, na sasa tena tumeanza mwezi wa saba mpaka wa 12 tutakuwa na kitabu kingine kizuri tena ambacho ni kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo tumeanza tena mzunguko upya katika Biblia mpaka kuvitimia vitabu vyote 66. Lakini kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 8 mchana tunakuwa na ibada kuu ambayo ndani yake kuna praise and worship na tuna kikosi kizuri cha kuabudu na kusifu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote. Lakini baada ya hapo tena tuna uimbaji ambao unafuata ambao ni wa kwaya, bendi na waimbaji binafsi wanatumbuiza na kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu mpaka majira yale ya saa 6 kamili. Baada ya hapo tunakuwa na matangazo ambapo nakaribishwa mzee wa kanisa kutoa matangazo. Baada ya hapo tena tunakuwa na mchungaji ambapo tunakuwa na ibada nzuri ya matoleo ya kumtolea Bwana sadaka mbalimbali, iwepo zaka, shukurani, dhabihu ya asubuhi pamoja na sadaka nyinginezo maalumu ama zinazokuwa zimejitokeza, machangizo na kadhalika. Lakini vivyo hivyo tunakuwa na ibada neno ambalo pia linaambatana mafundisho yatokayo kwa Mungu kabisa, na watu wamekuwa wakiponywa katika mafundisho hayo. Tumemwona Mungu akifanya na akitenda, akiachilia nguvu na uweza wake na akitumia watumishi wake hapa, kuanzia mimi mwenyewe Mchungaji Mwalimu Yonah Mwakajaba. Mungu amekuwa akinitumia katika kanisa hili na tumeona Bwana akifungua watu na akiwafanya watu mbalimbali. Hata semina tumekuwa nazo, mikutano ya Injili, tumekuwa na ibada kadha wa kadha, tuna wageni tunawalika, wako wenyeji. Kwa hiyo Mungu ana vyombo hapa, kwa hakika ukija hutakosa muujiza utakao kwa Bwana. Na baada ya hapo tunakuwa na maombezi, na baada ya kumaliza ibada yetu kuu ya mchana pale saa 8, baada ya neno, mafundisho pamoja na maombi na maombezi, na watu wamekuwa wakifunguliwa, na tumeona watu wanafunguliwa sana, watu wakipokea baraka zao na miujiza itoka kwa Mungu, watu wanaponywa sana. Kwa hiyo hata wewe ndugu, ukija hautakosa muujiza wako. Njoo toka kila kona, kila pande, na tunao watu na kanisa letu zuri liko hapa kata yetu ya Mwakibete, Na ni mtaa wa Ngosi Mwakibete hapa jijini Mbeya. Kufika kabisa na kanisa lipo kabisa karibu na chuo kikuu chetu kizuri cha TEKU, Teofilo Kisanji University. Kwa hiyo tuko hapa, tumeona Mungu akifanya na akitenda. Watu wa namna zote, watu wazima kwa vijana, kwa watu wasomi, wasiosoma, watu wa namna zote, wafanya biashara, watu wa rika zote wako hapa. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, hujachelewa, njoo kabisa. Tumeona Mungu akifanya. Tunakuta ndugu zako walikuwa wameharibikiwa, lakini Mungu amewasafisha. Na baada ya hapo jioni tukishatoka kuanzia saa 10, saa 10:30 mpaka saa 11:30 kunakuwa tena na darasa la watoto jioni, lakini na ushauri na maombezi pia vinakuwa vinaendeshwa hapa. Wenye shida, wenye mateso wanakuja, wanafunguliwa na Bwana anawaponya. Lakini siku ya Alhamisi ni siku ya ofisi pia, kuanzia saa 6 mpaka saa 11. Mchungaji mimi ninakuwepo hapa ofisini nikiendelea kufanya ushauri na maombezi kwa watu wenye shida. Na watu wamekuwa wakija, watu wa dini zote, watu wa namna zote, makabila yote, toka kila kona wanakuja na Mungu anawafungua. Basi na pia tuna kwaya nzuri na za baraka ziko hapa. Tuna kwaya nyingi, tuna kwaya CWI ipo, alafu tuna kwaya pia ya watoto inaitwa Upendo, ni waliokuwa kidogo, lakini tuna kwaya pia ya vijana inaitwa CGM Kwaya, alafu tuna kwaya pia ya idara ya kina mama inaitwa WWI Kwaya, ipo, ni ya baraka sana. Tuna kwaya pia ya Ebeneza ipo hapa, tuna kwaya pia ya Irgibo ipo, tuna kwaya pia ya Bethania ipo, na pia tuna waimbaji binafsi hapa. Yuko mama mchungaji Mwakajaba ni mwimbaji binafsi, lakini pia yuko Gertrude Maengo pamoja na Edom Mwasandube mzee wa Mikongoto, Baraka Basham na wengineo wengi wako hapa, wako na mziki, watu wa namna zote. Mungu ameachilia vipawa na karama na huduma ziko hapa zinatembea. Roho Mtakatifu amekuwa akituhudumia sana, wala ukija hutajuta. Waliokuja wanamwona Yesu na wewe utamwona Yesu sana tu. Hivyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, na kukaribisha sana na Mungu akubariki.